Mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, nakupa kongole na kupongeza wewe ambaye umekaa mbele ya runinga yako. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishimundu ama mzee wa Manjumati, kutoka Darajani mpaka hapa Hampton Hoteli maeneo ya Kigamboni, tunasema Magogoni. Ukifika pale Pweza Beach Resort kwa mbele kidogo utakutana na bango upande wa kulia, unakata kona basi unakuja hapa. Ni hoteli moja tulivu, imetulia kweli kweli. Ndugu zetu wa Zanzibar wanasema imetulia kwa utuvu. Kule jikoni ndio usiseme. Tutakwenda kuangalia, je, Hampton hapa vyakula vyao vikoje? Wana vyakula vya kimataifa, wana vyakula vya ubunifu, wana vyakula vya kimakabila ama kingine chochote ambacho utahitaji hapa. Mpiga picha ni Mansuri Abdallah Huseni, mtaalamu wa sauti engineer ni Gerard Gumbo. Tutakwenda moja kwa moja kule jikoni tukutane na wapishi nguli, ama nianzie kule spa, niende kule? Hapana, ngoja niende jikoni, twende pamoja. Wanasema watatu kama milioni tatu, raha ngoma ingia ucheze. Mimi baada ya kukaribishwa na mkurugenzi wa Hampton Hoteli Ebi, nimeingia sasa ndani. Huyu anaitwa jina nani?
Hadija.
Adija. Wewe kabila gani?
Mdengereko.
Mdengereko, Mdengereko. Adija huyu ukifika hapa utamkuta pia. Lakini kuna chief, huyu ni mtaalamu, mwalimu Kipara.
Naam.
Mambo vipi babu? Huyu Kigamboni maarufu na sehemu nyingine maarufu pia.
Safi, habari.
Mwanangu umekukuta hapa.
Kama kawaida.
Nini kimekuvutia hapa Hampton?
Baba, hapa sio mchezo. Nimepita kote huko lakini hapa nimefika.
Haya sasa mimi nataka nichokioda leo watazamaji wetu pia wakione.
Ndio. Ndio.
Unatengeneza nini hapa?
Leo tuna smart beef and mix ya sausage hapo.
Smart beef and mix sausage.
Yeah, Hampton Smart Beef.
Okay. Hampton Smart Beef.
Smart Beef. Kwa nini tumeanza na Hampton? Kwa sababu si uoga tunaanza vya kwetu. Tunaanzisha alafu tunaacha wengine waendelee. Ndio maana hata jina kidogo naona kama ndio tunaanzaga hivyo yani.
Sasa. Tuambie kuna nini na nini? Beef ni nyama kwa kifupi.
Ndio kama hiyo unavyoiona.
Na ni nyama ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe.
Sasa mtu anaweza kujiuliza maswali. Hii ni nyama ya ng'ombe lakini beef pia hii ni sausage.
Ndio.
Humu pia kuna nyama ya ng'ombe humu. Kwa nini tunachanganya?
Kwa sababu ndio maana tukaita smart beef. Si umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Umeshanielewa sasa? Basi.
Okay, chakula hiki mara nyingi kinasindikizwa na nini Kipara?
Hichi unakula na chochote unachohitaji wewe. Ila si leo ningependa, mimi napendaga ndizi. Napenda kuweka ndizi hapo.
Kwa na leo watazamaji wetu tuwawekee ndizi.
Kwa sababu ndio ninayopenda mapishi.
Ndizi za kukaanga, za kuchoma ama za kupika.
Za kukaanga.
Viungo vingine sasa ambavyo vipo hapa.
Sasa ile kama una hivi vinajulikana, hivi vyenyewe vinajulikana.
Maana hivi vinajulikana viungo. Vinatumika hivi ndani.
Vinatumika. Hivi vyenyewe vinatumika. Hivi vitu kwa kawaida, sio tuweke viungo mengi, sio nini. Unajua sasa hivi wapishi sasa hivi watu wanatia viungo vya kawaida tukufanya ile chakula inafanyaje?
Napoteza ladha, vitamini na maprotini.
Maviungo yakishakuwa mengi,
Hii ni nini?
hii soy sauce.
Soya sauce. Kazi yake nini kwenye hii?
Kazi yake kwenye hii kutia ladha na kubadilisha muonekano.
Okay. Kuna binzari. Hii ni binzari gani? Au sio binzari?
Hii curry powder.
Oh, karipora.
Ndio maana tumeweka, unaona hivi ni masala ya vitu viwili tu. Hatutaki vitu vingi. Hatutaki kuwa patu mambo mengi. Hii swaumu kama kawaida, ni kitu cha kawaida, chumvi.
Chumvi ipo.
Basi.
Na hizi ndio urembo wetu.
Na hizi ule mbo wetu.
Haya, mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi, kama nilivyosema, ni Kigambonino, huku tunaita Dubai ya Tanzania. Unavuka ama ukitaka kupitia darajani, ukitaka kupitia kule Kongowe unafika. Kumbuka tuko Magogoni, eneo maarufu kabisa, na hapa ni Hampton Hotel. Instagram yao ukiingia wewe andika Hampton underscore basi utatukuta kule, lakini namba ya simu inapita kwenye runinga yako, wapigie, njoo uonje. Nakaa kando na mwacha Chef Kipara akiwa na msaidizi wake dada yetu hapa, watakuwa wanaendelea kutuonyesha. Usiondoke kwenye runinga yako mpaka mwisho, tuone yale yanayojiri. Kumbuka siku zote kuku mweusi afukuzwi gizani.
Hatua ya kwanza kama unavyoona, hii ni nyama ambayo imeshachemshwa. Hizi ni sausage ambazo ni mbichi kabisa, hazijafanywa chochote. Hatua ya kwanza tunakata viungo kama unavyoona, ni viungo vya kawaida tu, karoti, hoho, kitunguu. Hatuna vitu vingi. Hii viungo vyake vinakuwa vikubwa vikubwa. Hapo tumeshamaliza kukata viungo, sasa tunaelekea kwenda kuweka nyama kwenye moto kwa ajili ya kuandaa chakula chetu kwa ajili ya kuliwa. Tunaanza hatua inayofuata, tunatia nyama kwenye mafuta. Ukumbuke hapa tumeweka mafuta kidogo ya kufanya kama tunaifry hivi kidogo, ili tukiweka na viungo vyetu ipate.
Hapa unaweka chumvi kidogo. Unaweka chumvi kidogo. Hapa unaizungusha mpaka uanze kuona kama inakuja brown kidogo, afu ndio tunaendelea na vitu vingine. Ukishaona imejichanganya vizuri kama hivi, chumvi unaweka imechanganyika vizuri, hapa sasa unaanza kuweka viungo vile ambavyo tumekata. Hivi navyo tunachanganya vile vile mpaka viwe na muonekano, ndio tunabadilisha hatua nyingine inayofuata. Wakati tunaendelea huku na maandalizi ya Hampton Smart Beef, msaidizi wangu huku nampa naye anakuwa ananiandalia carrot nani sausage kwa ajili ya kuendelea na mapishi. Tuko wawili leo hapa. Mimi nafanya huku, mwenzangu anafanya huku. Kama unavyoona hapa unatia hii ni curry powder. Hapa tunaanza kutengeneza kitu kingine sasa hapa. Yaani hapa tunatoa kitu kianze kuliwa. Unaona? Naweka unafanya mchanganyo unaonekana. Kitu kimoja ambacho hii ni swaumu hii. Hapa tunatengeneza testi mzee. Hapa hii ni testi tunatengeneza ili wewe ukila usikie vitu unavyokula, sio unasikia vitu vingine vya ajabu ajabu. Hapa tunakutengenezea testi ya kitu ambacho kinaonekana, testi ya Kitanzania, testi ya Kiafrika, vitu vyetu sisi wenyewe. Sawa bwana? Sio tutakagi mambo mengi. Ndugu mtazamaji wa ITV, hatua inayofuata tunaangalia, tunafunua tuangalie mchanganyiko wetu umekubali, umeeleweka kama hivi unavyoona. Nafikiri unaona mwenyewe mambo yanavyoenda hapa. Okay. Okay. Umeona eh? Hapa bado kidogo tunasubiria tena dakika 5 zingine za mwisho. Chakula kipo tayari. Sasa tunapeleka mezani. Hii inaitwa Hampton Beef Smart. Inapatikana wapi? Hampton Lodge Kigamboni. Hii iko vizuri. Tunaondoka tunaelekea mezani sasa. Hii sasa ipo kwa ajili ya kupakuliwa na kuliwa. Kama nilivyosema awali, ukija hapa ndo unavipata hivi vitu hapa. Hapa napakua. Yaani hapa tunapakua. Kama hivi unavyoona watu wanataka kula hapa. Tumeshaandaa tayari na watu wapo. Hapa nimezungukwa na watu wananiangalia.
Ukisikia siku zote chapendeza chavutia, na mimi nimeshakuja na sahani yangu. Kumbe hapa kuna sahani.
Sasa nipo, sasa ni wewe si ndio maana nimekwambia hiyo inavutia watu wanaangalia.
Lakini naona nitachelewa. Kuja na yangu kidogo. Sasa ngoja kwanza. Ngoja. Kinaitwaje vile hiki chakula?
Smart Beef. Hampton Smart Beef.
Hampton Smart Beef. Nataka nione kweli kwamba kila kitu kitunguu hiki, kitunguu, nataka nione kwanza karoti kidogo, kama imeiva, nyama kidogo, ndizi nitakula baadaye.
Yes. Si unaona?
Neno la mwisho wakati mimi nataka nionje. Neno la mwisho ongea.
Unausha huku unamaliza. Unaonaje kwanza hapo? Unaisikiaje? Sema waambie.
Mtazamaji, Kigamboni kumenoga.
Sana.
Hampton Hotel ndio kila kitu. Sasa Kipara, chakula hiki kinasindikizwa na ndizi, si ndio?
Naam. Ndio.
Wakati gani mzuri wa
Nilivyopenda mimi lakini ila wewe unaweza ukaweka chochote unachopenda wewe.
Ni wakati gani mzuri wa kukila?
Hichi mwanangu mchana nafikiri inakuwa ni vizuri zaidi. Sasa hapa sisi tumepika kwa sisi tunavyojua si wenyewe. Sasa wenyewe kama tunakuuliza mteja, bana niwekee pilipili kidogo, tunaweka. Utaki tuweke hivyo.
Na nyama mafuta nimeiona. Mteja, mimi napenda nyama mafuta kidogo.
Mninginio ni hivyo yani.
Neno la mwisho.
Unakula sana bwana, utamaliza. Ule jamaa unasubiri huko wale na msosi wenyewe umetulia.
Neno la mwisho kwa watazamaji.
Neno la mwisho ninachopenda kuongea mimi, karibuni Hampton Lodge Kigamboni.
Hapa ukiingia tunamaliza kila kitu unapata hapa. Kama siku zote ninavyozidi kusema na naongea tena. Kuna message hapo unasema spa ukiingia mzee
Mambo massage.
ipo wale wenzetu wa kuswim nini hapo nje kuna swimming, kuna mini bar pale iko nje pale, kila kitu kipo safi. Chakula ndo kama hivi unavyoona. Maana mimi naongea wewe unakula, ina maana umeelewa.
Namba ya simu inapita, watachukua kwenye mitandao ya kijamii Hampton_hotel.
Ndio.
Hii chakula nakula watu wangapi?
Inategemeana na ulaji wenu. Wewe mwenyewe unaweza kula peke yako. Unavyoona hiyo speed.
Nakushukuru wewe ambaye umekaa mbele ya runinga yako. Mungu akubariki sana, asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.